Mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege, nambari ya rafa kumbuka ni 22422. Tunaanza na taarifa kumhusu Rais Uhuru Kenyatta ambaye amewafokea viongozi wa kisiasa wanaotofautiana kuhusu mapendekezo ya jopo la maridhiano BBI, akishangaa kwa nini viongozi hao wanazungumzia ripoti ambayo bado haijatolewa. Aidha, rais aliwashtumu kwa kutaka kuleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya.
Unfortunately, he will not be able to take questions because
Ikiwa ni siku 4 kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kupokea rasmi ripoti ya jopo la maridhiano BBI, Rais ameelezea kukerwa kwake na baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaoonekana kuwa na msimamo tofauti kuhusu mapendekezo ya jopo hilo.
Kama wale wanasema hawaitaki na hata hawajui nini iko ndani. Sasa hiyo jameni, tunasomesha watu ndio wasome au ni namna gani?
These misrepresentations are designed to sow confusion and division among Kenyans at a time when there's a strong national consensus on the need for cohesion.
Rais akiwataka kuwa na subra, huku akisema kila Mkenya atapata nafasi ya kuichanganua ripoti hiyo.
Jameni, tusome. This is an opportunity to engage in meaningful and peaceful discourse. We don't want to divide the country. Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing.
Duru za kuaminika zinaarifu kuwa baadhi ya mapendekezo yatakayowasilishwa kwa rais ni pamoja na kuongezwa kwa nafasi za uongozi, mbali na pendekezo kuwa asilimia 60 ya baraza la mawaziri wa wabunge, waziri mkuu atatoka chama kilicho na idadi kubwa ya wabunge, atapendekezwa na rais na kuidhinishwa na bunge. Pia mfumo wa serikali ya ugatuzi utasalia, huku kukiwa na pendekezo kuwa sheria za kupambana na ufisadi ziimarishwe. Sasa macho yote yanaangazia Novemba tarehe 26. Je, jopo la maridhiano la BBI itakuwa na mapendekezo yapi na ni vipi mapendekezo haya yataathiri siasa katika nchi? Chemutai.